Kitengo cha ombudsman cha kupokea malalamiko ya wafanyabiashara ambao walikuwa wanaomba rushwa, ambao walikuwa wanafungiwa maduka yao, kodi zinadaiwa kwa nguvu. Leo serikali imeona iandae kitengo maalum kabisa cha kusikiliza malalamiko ya wafanyabiashara pale wanapoonewa. Mtu anasema hataki, maana yake wafanyabiashara wetu waendelee kutozwa kodi kubwa ambayo hawastahili, wafanyabiashara wetu waendelee kuchukuliwa rushwa. Mimi kwa mbunge ninayeongoza jimbo la Babati mjini ambao hao wafanyabiashara wamekuwa wakiteseka, Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema bajeti hii haijawahi kutokea. Sasa nasubiri huyu anayekataa. Kwenye jimbo lake kuna wafanyabiashara au hakuna wafanyabiashara? Lakini Mheshimiwa Spika, kubwa kuliko yote, wafanyabiashara walikuwa wanalia, hapakuwa na grace period ya kodi. Unakwenda tu unapewa TIN na kodi unakadiriwa hapo hapo. Leo serikali imewapa miezi 6, kafanye biashara yako, alafu tuje tukukadirie kodi, alafu mtu unasimama unasema hapana kwenye bajeti hii. Labda kama unaongoza afisi ngedere, sio binadamu hawa tunaoongoza. Mheshimiwa Naibu Spika, ni
Sana, lakini tuangalie, je, uwezo wa uchumi wetu hivi tutaweza kweli kila kitu bure, kila kitu bure? Tayari serikali jamani imeshatoa mpango wa TASAF. Sasa TASAF package mojawapo ni kumsaidia hata huyu mtoto wa kike kupata taulo, lakini tuangalie, je, kigezo cha upande kwamba mtoto anapokuwa kwenye mzunguko wake ule wa mwezi, je, tukitoa hii taulo bure tayari inaweza ikasolve problem? Lakini nafikiri kipaumbele, waheshimiwa wabunge, tungewekeza kwenye vyoo na maji. Huyu mtoto anaweza akapata taulo, lakini kama shule haina choo hawezi kwenda shule, lakini shule kama hakuna maji hawezi.
Mzunguko wa fedha unaongezeka kwenye vijiji vyao. Hiyo ndio maana yake tunaposema tunawekeza kwenye umeme, tunawekeza kwenye Stiegler's Gorge, tunapandisha thamani ya maisha kule vijijini. Lakini hata leo ukiangalia Korea ya Kusini na Korea ya Kaskazini, Korea ya Kusini ina nguvu ya Kusini ni tajiri kuliko Korea ya Kaskazini. Hata kama unapita usiku utaiona Korea ya Kaskazini kuna giza, lakini utaiona Korea ya Kusini kuna mwanga wa kutosha. Maana yake umeme ndio chanzo kikubwa chana cha kufanya maendeleo na kusisimua maendeleo ya wananchi. Kwa maana hiyo tunaposema tunawekeza kwenye umeme wa uhakika, labda nilitegemea wenzetu, kwa sababu umeme wa maji ndio wa bei rahisi mpaka sasa hakuna mwingine, wangetuambia dunia inafikiria sasa hivi inafanya utafiti namna ya kuwekeza kwenye umeme huu wa uranium na kuweka ndani ya bahari ambao ni salama zaidi na cheap na utatoa umeme rahisi, na sisi wangetufikirisha pamoja na sisi kuwekeza kwenye umeme wa maji. Sasa tuanze kufikiria na kujifunza wenzetu wanafanya nini kwenye uranium. Hilo ndilo tungelitegemea. Lakini ukija kwenye afya kwenye wilaya ya Siha, wilaya ya Siha bajeti hii na serikali hii imepeleka bilioni 9 hospitali ya Kibongoto, imepeleka bilioni 1.75 tunajenga hospitali ya wilaya. Maana yake ni nini? Ukipunguza magonjwa, huduma ya kina mama na watoto na lifespan inaongezeka. Hiyo ni michango ya kugusa maendeleo ya watu.
Kama hatutawekeza kwenye usambazaji wa pembejeo, na usambazaji wa pembejeo vijijini unakwazwa na gharama kubwa za kufungua maduka ya pembejeo, na gharama hizo zinachangiwa na TFRA, TPRI, TOSCI na TFDA. Tozo hizi Mheshimiwa Waziri Mkuu alizijibia humu ndani. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, naomba nirudie, urejee kwenye majibu ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhusu hizi tozo zinazokwaza uendelezaji wa sekta ya kilimo. Huwezi kupata mapinduzi ya kilimo kama hautaki kuwekeza kwenye usambazaji wa pembejeo. Sasa mtu wa kijijini anayetaka kufungua duka la kusambaza pembejeo, na ninaposema pembejeo maana yake mbegu bora, mbolea na viuatilifu, kama hivyo havipo huwezi kupata mapinduzi ya kilimo.